Leo tunaangalia ugunduzi wa kushangaza, maajabu ya sayari. Ugunduzi wa kushangaza, maajabu ya sayari. Kwa wale ambao mlikuwepo, tuliangalia visima vingapi? Visima vitano. Tukaona katika maisha kuna mambo ambayo unayapitia, lazima uyapitie. Kama umezaliwa duniani, kuna mambo huwezi kuyakwepa, lazima uyapitie. Tukagundua kwamba katika baadhi ya changamoto ambazo Isaka alipitia na sisi tunazipitia. Tukagundua Isaka alipambana na Wafilisti wenye wivu ambao waliharibu kisima ambacho alichimba Ibrahimu, wakakiwekea mpaka kifusi. Hivyo basi, ukipambana na watu wanaoharibu kazi zako, usishangae, wewe sio wa kwanza. Isaka alipitia lakini akashinda. Kama Isaka alishinda, na wewe utashinda pia. Haleluya. Ukiona mtu ambaye anaona kijicho kwa ajili ya biashara yako, hata Isaka alipitia hayo. Wako watu katika dunia hii watakuchukia bila sababu. Usihangaike kutafuta sababu, wanakuchukia tu. Mshike mkono jirani yako, mwambie wanakuchukia tu. Sasa ngoja nikwambie sera ambayo mimi naifuata siku zote. Mimi katika maisha yangu huwezi kuniletea msongo. Kama una msongo wako, nenda nao. Sikubali misongo ya mtu mwingine nibebe. Mtu anakuja huko na misongo yake, nitakusikiliza, huwezi kuhamishia kwangu. Kwa sababu kwa taarifa yako, sili kwako. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Ha! Unakuta mtu amekwazika kabisa, mwambie kwa nini umekwazika? Fulani alivyonipiga hilo jicho tu, alivyonitazama, naona amenitazama vibaya. Haikuangalia vibaya, kuna mahali unapungua. Mwache aende na misongo yake. Eti wananisema mpaka nakosa amani. Hivi tangu waanze kukusema wewe, kuna mahali ulipungua? Kwanza kama ulikuwa hujui, leo nikupe taarifa uelewe mapema kabisa. Kusemwa ni sawa na Big G, inaisha utamu. Kwa hiyo kuna saa watakusema, utamu utafanya nini? Utaisha, watageukia story nyingine. Usituletee mambo ya kizamani wakati sisi tuko darasa la pili na la tatu. Unatafuna Big G inaisha, alafu unachukua sukari ili uendelee kutafuna. Bado haifanani na ile ya kwanza. Kwenye hii mikutano ukija ukiwa na msongo wako, utaondoka msongo umeisha. Haleluya. Hapa tunaangalia maugunduzi ya kushangaza. Leo tutaangalia habari ya maajabu ya sayari. Dunia yetu hii ni mojawapo kati ya sayari. Ni mojawapo kati ya sayari. Dunia yetu hii katika sensa ya mwaka 2000 inaaminika kwamba katika hii sayari dunia tulikuwa binadamu mwaka 2000. Sasa hivi tuko 2000 na ngapi? 18. Sasa mwaka 2000 inaaminika tulikuwa binadamu wapatao bilioni 6.2. Bilioni 6.2. Sio shughuli ndogo. Alafu inasemekana hivi, katika watu hawa asilimia 95 wanaamini juu ya nguvu ya ziada kuliko mwanadamu. Utaniuliza nguvu gani hiyo? Wao wanasema tu ni nguvu inayomzidi mwanadamu. Nusu ya watu hawa asilimia 95 wanasema hiyo nguvu ni Mungu. Nusu yake wanasema hatuwezi kusema ya kwamba ni Mungu, hata hawajui vizuri ni kitu gani. Hebu sikia jinsi ilivyo. Hii sensa ni ya mwaka 2000. Sasa sikia, katika mtaala wa jiografia, mitaala ya jiografia, wangapi wamesoma jiografia? Wanyooshe mikono, hata kama ulisoma shule ya msingi darasa la 4. Uzuri kuna wengine hawanyoshi, ila ukweli walisoma jiografia.
Najua kuna mtu ananitazama anasema, we mchungaji, hujui kwamba kuna watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Sikiliza, kama unajua Iringa mjini iko wapi, unajua jiografia. Ha? Yaani nikikuuliza tu hapa, hebu niambie Dodoma iko upande gani? Ukishaniambia tu huku, unajua jiografia. Habari ya jioni. Jiografia ilituambia hivi, sayari ziko 9 katika eneo letu la dunia ambayo niiteje, katika familia yetu ambayo tunazunguka jua. Sisi tuna familia yetu, yani katika sayari za Mungu kuna sayari ambazo familia moja tunazunguka jua, mojawapo ni sisi. Unisikilize vizuri hapa. Mojawapo ni sisi. Sisi hapa ni mojawapo ya familia ya sayari ambayo inazunguka jua. Sasa wakasema ziko 9. Lakini hivi karibuni tu wanasayansi wakasema hapana. Unajua mmoja anaweza kusema mchungaji zikaongezeka. Ah, hapana, wakapunguza. Wakasema ziko 8. Kwa nini wamepunguza? Anasema sayari nyingine mlioongeza ambayo inaitwa Pluto, wanasema tumeitoa kwenye kundi la sayari. Hai, sio sayari hii. Kwa bado kuna mjadala. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa galaxy. Nilikuwa nimetamani leo mitambo yetu ingekubali tungeona picha ya galaxy. Galaxy ni sawa na wewe uchukue mchanga uweke mkononi, mchanga ule wa baharini uweke mkononi. Hasa huo mchanga ni vinyota nyota na visayari wakiwemo sisi, mchanga mmoja wapo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa punga nikueleweshe. Yaani galaxy ni sehemu ambayo tunaishi sisi dunia, tunaishi na nyota nyingine na masayari mengine, tuko sehemu moja. Asa ikatokea ukabahatika ukapanda huko juu sana mbali na hapa tulipo, ukaangalia galaksi yetu kwa chini, ukaitazama ambako dunia ipo na nyota nyingine zipo, utaona kana kwamba ni mtu ameshikilia mchanga kwenye kiganja. Hapo nimewasogelea vizuri sasa. Kwa hiyo ukitazama hivi unaona, hey, kumbe ndio sisi wale pale. Kwa hiyo kamchanga kamoja inawezekana ni sayari yetu sisi. Sasa sikiliza vizuri. Galaksi za aina hiyo zenye masayari, zenye manyota ziko bilioni 100. Habari ya jioni. Kama mpaka hapa unaona nyota, punga mkono ili niondoe hizo nyota zako uelewe. Yaani magalaxy kama hayo yenye madunia mengi, yenye manyota mengi, ziko zipatazo bilioni 100. Ndio maana wanasayansi wakasema kuna uwezekano mkubwa kuna viumbe wengine wanaishi mahala pengine katika masayari mengine kuliko sisi. Wanahisi hivyo. Kule Marekani kuna wakati katokea, kuna viumbe waliwahi kutokea, wanasema ni viumbe wasiofahamika umbo, wanaita unknown figure organisms. Na wengine walikuwa inaaminika kwamba walionekana huko juu angani. Waliripoti watu kadhaa kuwaona viumbe kama hawa. Naomba mnisikilize kidogo ndugu zangu wa Ilula. Watu waliripoti kuona viumbe kama hawa sio mmoja, ni watu wengi. Mmoja wapo alikuwa ni rubani wa ndege, anasema alipokuwa anatembea katika huko juu angani akiwa na abiria pamoja na ndege yake, anasema yeye kwa mbele aliona kiumbe ambaye haeleweki akiwa katika dirisha la ndege la mbele, na kiumbe huyu inaonekana hatishwi na spidi ya ndege, hivyo alionekana kuwa katika dirisha la ndege, na anasema akaja kana kwamba anatupungia mkono na akatoweka. Si utasali sala zote hapo? Siku fulani kwenye kituo cha sayansi kule NASA Marekani, wanasema walikuwa katika lindo la usiku wakiwa na sayansi, wataalamu wa anga wakiwa wametulia wanachunguza mambo yao. Wanasema ghafla pakaja chombo kisichofahamika, nacho kikatua. Inasemekana, zingatia maneno yangu, nimesema inafanya nini? Inasemekana. Usije nikishuka hapo naniuliza mchungaji, uliona? Nimesema inasemekana. Chombo kikashuka, na kiliposhuka wanasema spidi yake ilikuwa ni ya haraka kuliko vyombo vya kibinadamu vya kawaida. Anasema ndipo wakashuka viumbe watatu, lakini wote wana jicho moja moja.
Na wakaanza kuchunguza chunguza pale, wanaangalia eneo la anga la Marekani, wakachunguza wao, wakahisi kwamba labda ni wapelelezi wa Kirusi, maana wakati huo Urusi na Marekani wanatunishiana misuli kama sasa hivi. Anasema ndipo moja hapo kati ya mwanasayansi wa NASA akiwa anaangalia angalia wale jamaa na kuwashangaa na wanapiga picha, anasema ghafla kiumbe yule mmoja akaja akamkamata yule mwanasayansi mmoja wa kizungu akamuingiza kwenye chombo chao, wakaondoka naye. Yule bwana inasemekana alirudi. Najua utaniuliza aliporudi nini kiliendelea. Inasemekana, zingatia maneno yangu, inasemekana kwamba aliporudi alikuwa hawezi kuongea. Kwa hiyo wanakazana kumuuliza, bwana umeona nini? Ola. Walikuwa wanaongea lugha gani waliokuchukua? Huko ulikopelekwa pakoje? Hamna kitu. Kwa hiyo wanahisi kuenda kuna viumbe wengine ambao wanaishi katika sayari fulani. Wanasema huenda katika hii dunia hatuko peke yetu. Sasa kuna kitu kimenishangaza kidogo. Sikiliza hiki, sikiliza. Ugunduzi wa kushangaza huu. Sikiliza, yanasema dunia yetu sisi hapa tulipo hapa, tunapolizunguka hili jua unavyoona lilivyo, tunalizunguka hili jua. Sasa sikiliza nikwambie spidi ya dunia kuzunguka jua, ili ujue hapa tulipo tunasafiri ila hatujijui. Unajua ukiwa kwenye gari likiwa spidi 20, si unaanza kuzoea kidogo eh? Spidi ikiwa kubwa unazoea. Unajua kwa nini gari ikisimama ghafla kama hujafunga mkanda unatolewa? Ni kwa sababu chombo chochote, kiumbe chochote kilicho ndani ya gari kinatembea spidi sawa na gari. Kwa hiyo kama dereva anakimbia spidi 140, ina maana na mwili wako saa ile uko spidi 100 na ngapi? Na 40. Kwa hiyo gari likisimama, mwili wako unaendelea na safari. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ndio maana kama hujafunga mkanda utajikuta umetolewa nje shu, kwa sababu ulikuwa unakimbia spidi 140 sawa na nini? Sasa sikiliza ujue, hii dunia yetu hapa tulipo sasa hivi, sisi tunalizunguka jua, tunalizunguka jua. Ilibidi nianze kuchunguza, wataalamu wa sayansi niambieni, tunakimbia spidi gani? Walichonijibu kilinifanya niogope. Hata wewe nikikwambia unaweza usiku ukilala ukajikuta unaamka uchungulie dunia kama inaenda wapi. Tunatembea spidi ya kilomita 30 kwa sekunde. Yaani ukisema sekunde moja sha ni kilomita ngapi? 30. Hasa 30 piga mara hivi dakika moja na sekunde ngapi? 60. Sasa piga 30 mara 60 ndipo utajua ni spidi gani kwa dakika. Hakuna watu waliosoma hisabati hapa. Wewe ni wahesabu tu kama mimi nimesoma hesabu. Hesabu niko vizuri kabisa. Ila hisabati. Hebu niambieni. 30 mara 60 inakuwa ngapi? Kwa hiyo ni kilomita 1800 kwa dakika. Mnajua kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni kilomita ngapi? Ni 900 eh? Sijui. Inawezekana. 950 hivi. Yaani ina maana spidi ya hii dunia kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni dakika tu, chini ya dakika umetua Mwanza. Ukiambiwa umepanda hilo lisafari hilo. Hasa huwa naambia watu, Mungu akiamua kuangamiza hii dunia hana haja hata ya kuleta moto. Wa nini? Anapiga breki tu. Shh. Akipiga breki Mungu mara moja ta, hauokoti hata punje ya mfupa. Yaani sisi wote tunageuka na kuwa mafuta ya petroli wote, na kizazi kijacho kinakuja kuwasha na kutumia kwenye magari yao. Yaani apige breki tu. Mpaka hapa unaanza kuelewa jinsi gani hii dunia yetu ilivyo. Niliwaambia hivi, Ayubu aliwahi kabisa kueleza habari ya sayari ambazo leo wanasayansi wanahangaika kuzichunguza kwa kutumia mashine kubwa sana. Na hii nawapa tu kionjo, kesho ndio nawapa ni Ayubu ngapi. Leo nataka niwachemshe akili kidogo, ila kesho ndio nawapatia ni Ayubu ngapi. Maana naona kuna watu wameshika kalamu na karatasi kuandika. Sikiliza Ayubu anasemaje? Yeye afanyaye hizo nyota za dubu na Orioni na hicho Kilimia na makumi ya nyota za kusini. Ayubu anasema ninajua kuna nyota inaitwa Kilimia, ninajua kuna nyota inaitwa Orion, ninajua kuna nyota ukitazama usiku inafanana kama dubu kabisa. Usiku ukiangalia hizo nyota zilizopangiliwa, ukiwa chini ukitazama kule juu unaona kama mchoro wa dubu kabisa. Ayubu hakuwa na darubini, lakini alikuwa na uwezo wa kuangalia. Kizazi cha leo mpaka darubini ndipo waone. Wazee wakina Ayubu wanatoka tu nje hivi usiku na watoto wao, wana mimacho inayoona, wanaangalia tu kule juu, wanasema Jupiter ile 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 pale, Orion ile, wanachungulia. Unajua, nilimshangaa Daudi, anasema, Daudi ndiye aliyekiri, anasema hakuna mwanadamu awezaye kuhesabu majeshi ya Mungu yaliyoko mbinguni. Ndio maana wanasayansi kila kukicha wanatuambia 8, 9. Mara nakwambia sayari ziko hizi, wanabadilisha kila kukicha. Hii dunia unavyoiona haikutokea kwa bahati. Hii dunia imetengenezwa, iliumbwa kwa ustadi. Ndio maana kwenye Mwanzo 1 fungu la kwanza Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na kitu gani? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndio maana watu wanasema eti dunia iliibuka. Unajua kuna story nyingine za kiajabu kabisa. Hata mwalimu wangu wa jiografia aliwahi kunifundisha, nikamuuliza maswali akanichukia kabisa, ila tumekuwa marafiki maana amezeeka, hana ujanja tena, inabidi sasa tuwe marafiki tu, hawezi kunichapa tena. Eti anasema dunia ni kipande kilichomegeka kutoka katika jua, kikaendelea kupoa, kikaendelea kupoa, na miaka mamilioni ikaendelea kupoa, ndio kikawa dunia. Na wanakuambia hivi, ndio maana unaona kunatokea mambo ya volcano, ni maeneo ambayo bado hayajapoa. Na mimi nawaambia, kwa nini pasitokee kipande kingine tena kimeguke kitengeneze dunia nyingine tena? Ni sawa na mtu anayekuambia kwamba sisi ni manyani. Mtaona hiyo habari yake hapo baadaye. Biblia inaniambia Mungu aliumba. Hebu piga picha kama hii dunia imeibuka tu, inalizunguka jua kwa spidi hiyo, na hata siku moja hapa tulipo hatusikii mtikisiko. Hata sijawahi kuona mtu anasema jamani, angalieni huko nje dunia inavyozunguka. Hata hatujui inazunguka. Na hii dunia inalizunguka pia, inajizungusha kwenye mhimili wake. Tunapata mchana na usiku, na majira yanatofautiana kutoka nchi hadi nchi. Niliwahi kwenda kwenye nchi moja kabla hawajaniambia majira yao, nikajikuta na mimi nashangaa, jamani, mbona saa yangu inasema ni saa 2, lakini kiangalia jua liko hapa. Nikisema saa 2 namaanisha saa 2 ya usiku huku kwetu, lakini jua liko wapi? Wakaniambia hapa tunakula sio kwa sababu ya kuangalia jua, ni kwamba ukisikia njaa nenda ukale. Nikamwambia na kulala je? Wanasema ukisikia usingizi nenda kafanye nini? Kalale. Huyu Mungu ametengeneza mazingira kama hayo ya tofauti. Siku ya kwanza kabisa Mungu aliumba nuru. Hii nuru ambayo naiongelea hapa ni tofauti na jua. Watu wengi wanadhani hapa naongelea jua. Jua liliumbwa siku nyingine. Hii ni nuru, nuru, nuru tu. Sikiliza nikuambie uliyeko hapa. Kabla Mungu hajabadilisha na kuumba vitu vipya katika maisha yako, cha kwanza lazima Mungu akuangazie nuru ndani ya moyo wako. Kabla Mungu hajabadilisha maisha yako, lazima aumbe nuru, ili baraka za Bwana zikija, nuru ipo. Sura ya kwanza ya Mwanzo fungu la 3, Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ni njema. Nataka nikupe habari njema leo.
Wewe uliyeko hapa, tunamtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Tunamtumikia Mungu aliyetamka ikawa. Huyu Mungu aliyetamka ikawa ndiye Mungu atakayetamka na afya yako itarejea. Ndiye Mungu atakayetamka na ndoa yako itakuwa na amani. Ndiye Mungu atakayetamka na biashara yako itatengemaa. Mungu akasema na ikawa. Usidanganywe na watu wengine wanaopiga ramli. Na mtu mzima na akili yako kama wewe unaenda kwa mpiga ramli. Mtu kama wewe unanitazama hapa na akili yako unaenda kwa mpiga ramli. Mtu kama wewe kweli, ulivyo smart hivi, umevaa vizuri namna hii, unachanjwa. Samani kama kuna chanjo sasa hivi, samani kwa zamani. Mtu kama wewe kweli unaenda unakalishwa na mtu mwingine, eti anakukalisha anakuambia vua nguo. Tukichukua video kweli tuilete kwa umma, wakikuona na heshima zako. Tumia tu akili. Yaani haitaki kwamba eti mpaka uwe umesoma ndipo uweze kuelewa. Hii ni akili ya kawaida ya ugali na sukuma wiki. Mmewahi kuona mganga wa kienyeji anayeagiza nyanya kwamba kwa mujibu wa tatizo lako niletee nyanya 9, 2 zilizoiva saizi ya kati, 4 nyekundu? Mganga wa design hiyo umewahi kumuona? Wote wanaagiza kuku, ng'ombe. Hey. Mungu atusaidie sana. Unajua shetani anapumbaza watu. Unadhani kama vile wote hao watu wana uwezo. Nataka nikurejeshe kwa Mungu aliye hai, ambaye akitamka tu inakuwa. Haleluya. Mungu akatamka. Mungu akaumba anga. Mungu akaumba wanyama. Mungu akaumba na mimea. Kwa sababu tumezoea kuona mimea tu hivi, tunaona mimea, tumezoea, ni kawaida. Lakini jiulize, ni kwa nini ukipanda muhindi hauoti mchungwa? Yaani nikute pale nyumbani kwako unasema, mchungaji naomba uje uniombee. Una tabu gani? Mimi kila nikipanda mahindi yanaota machungwa. Itabidi nikukodishe na uje kwenye shamba langu. Una mkono wa peke yake. Haiwezi ikatokea. Mungu ameviweka katika utaratibu ya kwamba muhindi ni muhindi, mchungwa ni mchungwa. Na kuna watu walijaribu kucheza na hiyo habari wakabadilisha mifumo. Hapa ndipo nahitaji niongee na watu wa Ilula na wote wanaonitazama kote. Sikilizeni. Dunia leo imeleta mfumo wa kupandikiza vyakula ili kupata mazao mengi, lakini chochote kilicho kinyume na asili ni sumu. Unasema unamaanisha nini? Wanachukua embe, wanachukua na pears, wanachanganya, alafu linatoka embe, sisi tuliite embe pears. Vingine kuna matunda anakuambia tunayatoa mbegu zake, unakula hivyo hivyo ilivyo. Unakuta ni matunda makubwa, kwa kitaalamu wanaita GMO. Haya ndiyo yameleta madhara makubwa katika afya za watu leo. Na nilisema sitashuka kwenye hii mimbari mpaka ili niliseme. Maana najua kuna watu wako hapa wanadharau mimea yao ya asili. Bakini na mimea ile ya asili. Haleluya. Wanakuambia hii inazaa vidogo vidogo, hivyo hivyo ndio vya kwetu. Haya makubwa makubwa mpaka hayo makubwa mmeyawekea nini? Kule Urusi, Rais Putin, najua wengine nitawakwaza, lakini kati ya marais nao wakubali sana, Putin ni ndume nayo heshimu sana. Yule jamaa mwache kama alivyo. Kwake amepiga marufuku hizo mbegu, anasema kwangu hazikanyagi. Haleluya. Ile ndume muione hivyo kwenye picha ikiwa imevaa suti, lakini Putin akivua shati lake au t-shirt yake utamkimbia.
Ni bouncer yule baba. Hey. Siku moja wananchi wake walizama kwenye bahari. Ndume ikaenda bila bodyguard, amevaa nguo za kuogelea, akaingia kwenye maji, akatoa watu, kuokoa watu. Zoezi limekamilika, ametoka nje, anavua ile nguo ya kuogelea, ndipo askari wanajua ni mzee, wanapiga saluti. Ila walikuwa naye hapo wanamwambia sogeza naye, sogeza huyu, sogeza. Hawakujua ni yeye. Ile ndume imepiga marufuku kwake, hakuna GMO. Njoo kwenye hii mikutano, tutaendelea kukupa siri ni kwa nini leo akina mama wengi wamekuwa na matatizo ya uvimbe ambapo bibi zetu hawakuwa na shida kama hiyo. Mshike mkono jirani yako, mwambie usikose. Unashangaa unafanyiwa operation, uvimbe unatolewa, unarudi tena. Tumekwenda kinyume na asili ambayo Mungu mwenyewe alitengeneza. Kwa hiyo usishangae vitu hivi vinaongezeka kila kukicha. Najua unaweza ukanitazama ukasema, mchungaji, sasa tunaelekea wapi? Majibu yapo. Haleluya, haleluya. Hata mimi unaniona hapa, magonjwa ambayo huenda nikipata, naenda hospitalini kupima tu kujua ni ugonjwa gani nilionao, na baada ya hapo kiukweli ninachofanya ni kuchenji mfumo wa chakula, najua nile nini, mwili wangu pambana na ugonjwa gani, na baada ya muda nimepona. Sasa kuna mtu ananitazama anasema, si utumegee kidogo. Njoo kwenye mikutano, wala si ukumegewa kidogo, utapata full. Haleluya. Binadamu kwa kujidai anajua mambo, ameingilia mpaka mfumo wa utengenezaji wa wanyama. Eti leo kuna kuku wa kisasa na kuna kuku wa kienyeji. Unajua kinachomfanya kuku wa kisasa awe vile alivyo, unajua ni kitu gani? Na unakuta, na rafiki yangu mmoja ananiambia, yani tangu niambie ubaya wa kuku wa kisasa ninajaribu zito sana. Nikamwambia jaribu gani? Anasema yani nikitafuna ile mifupa yake na nilikuwa nasikia raha, lakini ni sumu ziko humo ndani. Wale wa kwetu wa kienyeji wa kizamani tuwatunze. Haleluya. Baki nao. Chochote kilicho kinyume na jinsi Mungu alivyotengeneza kina madhara makubwa. Mungu akaumba mtu. Sasa hapa ndipo nataka usikie kabla sijafunga somo la leo. Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Vingine vyote Mungu alikuwa anasema. Mungu akasema nchi na itoe wanyama kwa jinsi zake. Akatokea tembo, akatokea pundamilia, akatokea farasi, akatokea nyoka, akatokea kila aina ya mnyama. Alipokuja kwa mwanadamu, badala ya Mungu kutamka, akasema sasa na tufanye, na tutengeneze, na tuumbe, na weka katika picha ya kibinadamu. Na muona Mungu kana kwamba amekaa, anaanza kufinyanga, anaanza kutengeneza, anakutengeneza wewe, anafinyanga. Jamani, hata wewe mwenyewe ukiangalia vidole vyako, si unajua vimeundwa kwa kweli? Havijaibuka ibuka tu. Hebu angalia vidole vyako vya mkono, viangalie, viangalie, viangalie. Hivi vidole vyako, hebu fikiria hivyo huo mkono wako ungekuwa sawa na wakuku. Ndio unashangaa siku hizi kuna wadada wengine, ila huku Ilula hawapo, wamependa kucha za kuku wakaongezea. Piga picha hizo kucha zako zilivyo nzuri namna hiyo, zingekuwa kama za bata, ugali ungekulaje? Mungu akaunda vizuri, akakutengeneza, akakutengeneza.
Rafiki zangu, ukimtazama mwanadamu jinsi alivyoumbwa, kwa ukweli mwanadamu ametengenezwa kwa jinsi ya ajabu. Angalia macho yako jinsi yalivyo, yanaweza kuona mbali. Hebu fikiria hii kamera, kama hii kamera ambayo inanichukua hapa, ili kuwa na uwezo wa kuniona mimi vizuri, hebu angalia ukubwa wa hiyo kamera. Wewe una kajicho kadogo namna hiyo, kajicho kadogo kama kako, lakini bado unanitazama vizuri. Je, ungekuwa na macho kama ile kamera? Unatembea barabarani, jicho limetangulia mbele kule, wewe unafuata nyuma. Kama hujawahi kumwambia Mungu asante kwa kuniumba vizuri, leo mwambie Mungu asante. Amekutengeneza vizuri, unapendeza. Tena nikwambie, mtu yeyote asije akakudharau, umeundwa. Hata wewe mwenyewe si unajiona tu. Bwana asifiwe sana. Mungu akatutengeneza vizuri kabisa, ila akasema tuwe watawala. Tatizo ni hapa, kwa sababu wengi hawajakuwa watawala bado. Bado hujaonyesha mamlaka yako. Kuna ndume mbili na zikubali kwenye Biblia zilionyesha mamlaka mbili. Wa kwanza Nuhu. Nuhu alionyesha mamlaka aliyopewa. Sio mchezo kuongoza nyati. Mnafahamu nyati? Simba. Sio mchezo. Simba anakuja, maana aliambiwa wale wanyama ambao sio wasafi waingie wangapi? Wawili wawili. Unakuta misimba imekuja 9. Nuhu anakuja anaambia, hey, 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 rudi, nyie ni wawili wawili, wengine mkafe. Wanaingia wawili wawili. Unakuta nyati, maana nyati ni kati ya wanyama safi. Nyati anakuja, wako wawili. Nuhu anaambia, wewe wewe, nyati njoni hapa. Wanakuja. Mbona mko wawili wawili? Asema tulisikia wito tukaja. Rudini mkaite wenzenu. Wanaenda wanaita wenzao, wanakuja saba saba. Wewe. Ndume nyingine ya pili niliyoikubali inaitwa Samsoni. Achana na ile ndume. Ilinyang'anywa mke. Aliponyang'anywa mke akatafuta watu wa kumsaidia kupigana vita. Binadamu akaogopa. Akaenda kwa mbweha. Akawaita mbweha, wakapanga foleni. Akamwambia mbweha, nimenyang'anywa mke, mkanisaidie tupambane. Mbweha wanatikisa mkia, tumekubali. Akawafunga mikia, akaweka na moto, wakaenda kuchoma mashamba ya Filisti huko. Chana na hii ndume. Wewe tangu uzaliwe mpaka leo hujaweza kutiisha hata kuku. Kuku wa kwako tu anakusumbua. Alafu unataka eti kwenye biashara yako uamrishe kwa jina la Yesu wateja waje. Malaika wanasema sasa wateja waje kwa jina la Yesu. Kuku tu umeshindwa. Hey. Mwanadamu amepewa mamlaka. Biblia inasema si hivyo tu, anasema hivi, wakawatawale samaki wa baharini. Niliona wataalamu wanacheza na samaki anaitwa dolphin. Yaani mpaka utafurahia yule samaki anapotoka, anakuja anakuja, anapanda mpaka juu, analeta mdomo wake, na yule bwana anamgusa yule samaki, wanacheza. Yaani nilivyokuwa na wakasema yes, hawa ndio wanaotawala samaki wa baharini hao. Wewe ukanyaga kwenye samaki, wote wanakimbia. Hakuna anayekaa hata mmoja. Biblia inasema wakatawale na ndege wa angani. Nisikilize, kuna aina fulani ya ndege anaitwa tai. Tai inayemwongelea sio tai mweusi mla waliokufa kule porini. Naongelea eagle ambaye alikamatwa Israel. Huyu tai alikuwa ni wa Israel, alikamatwa na watu wa Lebanon. Mpaka Marekani iliingilia kati, ikabembeleza wale wa Lebanon. Huyo tai mrudisheni, tutawalipa hela yoyote. Nikajiuliza, huyu tai mbona Wamarekani wanabembelezea hivi, ana nini? Inasemekana yule tai alikuwa ana uwezo wa kuzunguka kwenye vikosi, majeshi ya Wahezbollah yote na kupiga picha na kuondoka. Na anapeleka picha kwa Waisraeli.
Kwa hiyo wakati ule anaruka akapiga picha, akapiga picha, akamaliza. Utaniuliza alikamatwaje? Kwa bahati mbaya katika kuruka akaenda kwenye mti mmoja akanasa. Aliponasa, mkulima mmoja wa Kiarabu akamuona, ndiye akaenda kumchukua. Alipomchukua akambeba. Walivyoona wanajeshi wakasema, hey, sio tai wa kawaida, amefundishwa huyu, anajua kupiga picha. Wewe unashangaa tai anakuja hapa anatupiga picha wote anaondoka. Niliwahi kuona kituko cha ajabu cha aina fulani ya njiwa anayesafirisha madawa ya kulevya. Heroin inafungwa kwa njiwa, anaenda nayo. Watoto wa Mungu mnisikilize, hii mamlaka ni ya kwetu. Ndio maana siwaelewi kabisa. Usiku mkisumbuliwa na mapaka, alafu eti mnaanza kulalama, hey, sijalala usiku, hey, kisa ni nini? Paka wamelia usiku kucha. Usinisimulie hizo story, tumia mamlaka yako. Yule paka mwambie kabisa, we paka unayelia hapo, ninakusikia, ninakuambia nenda kwa aliyekutuma, mwambie hapakaliki hapa. Utasikia tu ng'oo. Kwani aliyemtuma si mtu? Najua kuna wengine ikisema sema mchungaji, kwani haya mambo yapo? Yapo. Na mimi zamani nilikuwa naamini hayapo, ile alinikuta. Kuna paka mimi niligundua nilipokuwa naishi mahali, anakuja masaa hayo hayo saa 9. Nikarekodi kabisa saa 9. Na akija nalia mlio huo huo. Na jirani yangu moja akajaribu kumpiga kwa jiwe. Alipompiga tu akaparalyze mkono. Sasa nikamwambia mimi nimeshagundua huyo ni paka wa kutumwa, na mimi sasa namgeuzia kibao. Habari ya kwako. Mnaofuatilia kwenye YouTube Mahubiri TV mtaona hii story. Na mmoja wapo aliyekuwepo alishuhudia kwenye hilo tukio, alisema pale kwenye YouTube kwamba nilikuwepo ile tukio. Saa 9 ile analia, nikatoka cha. Tunatazamana. Kama huna moyo wa Mungu unaweza ukaondoka. Maana anakutazama kwa macho na unamtazama. Alafu unamsogelea naye anakutishia, jeusi kubwa. Nikaliambia acha utani. Acha. Likaongeza kilio. Unajua shetani usimuongeleshe maneno ya kistaarabu. Kwani yeye mstaarabu? Eti unaongea na shetani kistaarabu, yeye mstaarabu. Nikamwambia acha usanii, ninakupa taarifa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru urudi kwa mtu aliyekutuma. Mpe taarifa kwamba hapo mahali siendi tena. Alizunguka mara moja tu, shup. Hatukumuona tena. Eti bundi analia kwako unachoma chumvi. Acha usanii. Chumvi imeandikwa kwenye kitabu cha mtakatifu nani? Wewe. Bundi analia, amua mawili kati yafuatayo. Kama una mashaka sio bundi wa kawaida, muamuru kwa jina la Yesu aondoke. Kama ni bundi wa kawaida, mshukuru Mungu kukuletea bundi, maana bundi wana kazi ya kula panya. Eti sasa hivi tunahangaika, mvua hainyeshi. Hamjasoma Biblia? Biblia inasema hivi, wakatawale ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Tuna mamlaka ya kuiambia mvua njoo na kuiambia mvua ondoka. Ha. Kama hutanielewa, ninakuambia nenda tena ukaangalie Mahubiri TV, utaona mwaka huu huu tu nikiwa kwenye makambi Nakuru, mvua ikatusumbua kwenye mkutano siku ya kwanza, siku ya pili nikawaambia jamani, natafuta watu watatu tusaidiane tufukuze hii mvua. Nashangaa watu wanasema nyingine ni mapenzi ya Mungu. Nikamwambia haya. Nikamfuata wa pili sema, nikamwambia omba. Ombi lake tu, nikasema huyu hanifai. Anasema baba, ikiwa inakupendeza mvua ikate, kama haikupendezi tutachukuliana na wewe hivi hivi. Nikasema hawa hawanifai. Nikaenda kwenye hoteli walionipangia, nikajifungia ndani. Nikasema mvua unanisikia na unanisikia.
Ninachokuambia, achana na hii habari ya kunyesha mpaka mkutano uishi. Tukimaliza mkutano njoo, nimekuruhusu. Sasa imani lazima ipimwe. Hiyo siku nimeomba, manyunyu yakaanza. Lakini sikutishiwa na manyunyu, niliamini imekuwa. Maana Biblia inasema miaombayo aminini yamefanya nini? Kesho yake nenda kwenye mtandao utakuta kila kitu, mpaka video zimechukuliwa. Sio story ya kubumba, ni kitu halisi. Video zipo kabisa. Siku iliyofuata tu mvua ikakata. Sasa na mimi ni mwanadamu, umenisikia? Si nikasahau lile ombi niliombaje? Jumamosi tunamaliza makambi, watu wamekusanyika. Ile ninasema amina iliachiwa. Tulikuwa tumewambia watu wanunue DVD za kwaya. Sasa mchungaji mmoja tu amwandike anasema, mchungaji, ulituambia juzi hapa, ulimwambia Mungu haya maneno, mwambie apunguze tununue DVD tena. Mungu atusaidie sana. Na leo hapa nataka niwathibitishie hiki kivitendo, sio kwa story. Leo nimesema lini? Kwenye mkutano huu leo. Haleluya. Leo sijasema kesho, nimesema lini? Leo, sasa hivi hapa. Leo sasa hivi hapa nitawaita, mtakuja hapa mbele watu wenye magonjwa. Na wewe ambaye una uvimbe kwenye tumbo lako, na kuruhusu sasa hivi hapa, minya kabisa, ukague uvimbe wako, utauona. Ukikanyaga hapa ukirudi, hutaona chochote kwenye tumbo lako tena. Sijasema kesho, nimesema lini? Hapa hapa. Tumepewa mamlaka. Haleluya. Tena anasema hivi, mkiwa na imani kama punje ya haradali tu. Punje ya haradali ni sawa na mbegu ya sukuma wiki. Mnajua sukuma wiki? Sasa Yesu anasema ukiwa na imani kama mbegu ya sukuma wiki, utauambia mlima huu. Hajakwambia imani size ya punje ya muhindi. Yaani kinachokuambia hakitaki imani kubwa, kadogo tu, kama punje ya haradali. Huyu Mungu aliyesema iwe ikawa ndiye anayekwenda kutamka kwako leo na inakuwa. Haleluya. Naomba watu wote msimame. Zaburi ya 33 fungu la 6 na la 9, sikiliza maneno haya mpaka la 9, utasoma kwa muda wako. Wakati watu wote mmesema, sikiliza maneno haya. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake kwa pumzi ya kinywa chake. Fungu la 7, hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Ni kwa nini magonjwa yanaondoka kwako? Ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Nchi yote na imche Bwana. Kila kitu kikisikia sauti ya Bwana kinatambua Bwana amesema. Haleluya. Ikiwa umekuja hapa na una ugonjwa, naomba usogee hapa mbele. Sitaki kusema wa aina gani, wa aina gani, njoo. Lakini nakusihi, Mungu akikutendea usije ukaona aibu kumshuhudia mbele ya watu. Watu wengi sana wanapenda kuponywa lakini hawataki kushuhudia. Saa ikifika ya kushuhudia alichokutendea, usiogope, shuhudia. Ikiwa umekuja kwenye mikutano hii una ugonjwa wa aina yoyote, njoo. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Tukiomba maombi, lakini twajikosesha, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, Je, hunayo hata nguvu? Huwezi kuendelea. Kuendelea ujapodharauliwa, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, watu wakikudharau, wapendao dunia, ukuambata mikononi, dua atasikia. Naomba unisikilize kidogo uliyefika hapa. Nachokuambia, chochote ambacho Mungu anakwenda kukutendea sio kwa sababu ya wema wako au wema wangu ninayehubiri. Hapana. Mungu anakutendea kwa sababu ya wema aliyoutenda Yesu Kristo kwa niaba yetu. Kwa ikiwa kuna chochote ambacho utaondoka nacho katika mkutano huu, iwe ni baraka, iwe ni uponyaji, iwe ni kufunguliwa, usije ukamuona mhubiri, ila muone Mungu anayekupenda. Mungu alikusudia uje kwenye mikutano hii, sio kwa bahati, na huyu Mungu anakwenda kutendea. Jioni ya leo ni jioni ya pekee sana. Ninauona uwepo wa Mungu sio wa kawaida katika masaa haya. Laiti macho yako angelifunguliwa nawe ukaona, ungeelewa. Popote Mungu anapoinuliwa na kusifiwa, uwepo wake unakuwepo. Popote ambapo ubinadamu unawekwa chini na Mungu anainuliwa, Mungu anaonekana. Leo tumemuinua Mungu katika viwanja hivi, Mungu muumbaji. Leo tumetangaza na shetani amesikia ya kwamba sisi tunaamini Mungu aliumba. Hatuamini katika kuibuka kwa vitu, tunaamini katika uumbaji. Na Mungu alituweka kwa makusudi. Ukiona magonjwa katika maisha yako, Yesu alijibu anasema, aliyepanda hayo ni adui. Usije ukasema Mungu amesababisha nipate ugonjwa huu. Hapana. Wanafunzi walimuuliza, nani kapanda magugu? Akasema adui. Lakini malaika wa Mungu wako hapa sasa, wametumwa kung'oa magugu. Fumba macho yako. Endapo kuna sehemu yoyote ambayo inakuuma, iwe ni uvimbe, iwe ni nini, na unaweza kuweka mkono wako, unaweza ukaweka. Hata kama kuna maumivu, iwe ni kichwani, mwili mzima, popote, fumba macho yako sasa. Mfalme wa amani, Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, tumesimama juu ya ardhi ulioitengeneza wewe. Sisi wenyewe ni kazi za mikono yako. Tunakiri hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tumpate wapi Mungu anayejali? Tumpate wapi Mungu anayetupenda? Tumpate wapi Mungu anayetuponya? Tumpate wapi? Tumekuja kwako ili ukauonyeshe mkono wako katika jioni ya leo. Yeyote aliyekuja na magonjwa, yeyote aliyekuja na maumivu, mkono wako wa pekee ukaguse moja moja aliyeko hapa. Ikiwa ni uvimbe, utoweke kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni maumivu, yanyamaze kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni vifungo vyovyote vya nguvu za giza katika mwili wa mtoto wako, viachie kwa jina la Yesu Kristo. Na hivi wakiwa wamenyamaza namna hii kwa dakika chache, moto wako ukapite kwa kila mtu aliyeko hapa. Sante Yesu. Sante maana naona nguvu yako ikiwa inapita sasa. Sante maana naona kufunguliwa kwa watoto wako sasa. Sante Mfalme, naona moto usio wa kawaida unapita. Naona watu wakifunguliwa. Naona magonjwa yanakimbia. Naona vifungo vinatoweka. Sante Mfalme wa amani, maana ninaona uvimbe unayeyuka.
Ninakutukuza maana naona mama yule jinsi anavyofunguliwa sasa. Asante kwa ajili ya kijana yule anafunguliwa sasa. Vifungo vya tabia zisizofaa vinatoweka sasa. Mfalme wa amani, ninakuinua maana naona uwepo wako usio wa kawaida. Tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu walioko mbali na hapa. Wewe mkono wako una nguvu, uwaguse kule walipo. Ikiwa una ndugu yako ambaye unatamani Mungu amguse katika masaa haya, taja jina lake moyoni. Yesu, asante maana nguvu yako inafanya kazi. Asante Mfalme. Sasa magonjwa, vifungo vyote, maumivu, ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke katika mwili wa mtoto wa Mungu, mumwache akiwa huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.